Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, I hope uko poa, umetulia. Kila siku huwa unanipata au unanisikia the way kutoka headquarters za Bdazzo TV. Make sure leo tumepita pande fulani hivi za mitaa ya Tabata Kisukuru, na tupo kwa ajili ya exclusive interview, kwani by the way kila siku huwa tunakuleteaga matukio yote ambayo yanakuwa na trend na ku make headlines. Yes, leo nimekutana na msanii ambaye anafanya music wa Singeli kutoka hapa Tanzania. Tunajua Singeli mziki ambao unaonekana unafanya poa sana kwa sasa hivi kibongo bongo design fulani. Tunajua watu ambao wanafanya poa ambao wanafahamika walianza long time kidogo kama kina Manifongo, kina Sholo Mwamba, kina Mzee wa Bwax. Hivyo Singeli imeonekana kama inazidi kufanya poa. Sasa kitaani leo nimekutana na mshikaji au jamaa au artist wa Singeli ambaye naye anapiga music wa Singeli kutoka hapa nchini Tanzania. Tutazungumza naye mengi sana, ataelezea juu ya issue nzima, muziki wake ameanza vipi tangia mwanzo, hatua zake ziko vipi na hadi sasa, na malengo gani, anachukuliaje muziki wa Singeli na issue kama hizo. Mimi naitwa Bdazzo, apitia peji zangu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram na jina moja tu ni Bdazo_TV ili wa kwanza kabisa kupata notification pamoja na taarifa zote tunazoachia kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo TV. Yes, huyu hapa naomba jitambulishe mwenyewe zeni tuendelee na maswali konki. Hii ni super exclusive interview straight kutoka pande fulani za Tabata Kisukuru. Yes, ebana, mambo vipi?
Poa poa, fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa Rich de Cranky, ni msanii wa Singeli Flava.
Okay, by the way, tunaona mziki wa Singeli unafanya poa sana. Tukiangalia mtu kama Mzee wa Bwax, Sholo Mwamba pamoja na kina Manifongo. Hivi kwanza tu kama unachukuliaje au wanakuinspire vipi katika mziki wako wa Singeli ambao unaofanya?
Ya katika mziki wa Singeli Flava hizi kuna msanii mmoja ambaye namkubali. Maana yaani tuseme na upset, yani nakubali kama Manifongo na Sholo Mwamba katika mzee wa Bwax, nakubali ile kinyama.
Yes. Yeah. Yeah.
Ila mziki wangu mimi ni tofauti na wao. So mziki wangu mimi ni tofauti, ambao mziki wa kuchezeka, wa kusikiliza fulani ni tofauti kama wao. Ila mimi kama mimi katika game hili la mziki nimeanza muda toka 2015 mpaka sasa.
Yeah. Yeah. Okay, fine. Labda turudi nyuma kidogo. Lini kabisa ulianza muziki wako wa Singeli, yani ndio ulitia maguu mpaka sasa hivi umefikia hapa? Hebu tuambie bwana.
Ya mziki mimi nimeanza wakati ambapo nimemaliza form 4 2015 ile. Nikakaa kwanza kidogo mpaka 2017 hivi ndio nikaanza game kwanza kurekodi. Nikaanza kurekodi ngoma yangu ya kwanza Texas, kaja kurekodi kwa Arimayo, umeona, ambayo ipo Segerea. Sasa hivi niko Rebo Studio Moon Record, iko Segerea maeneo ya kwa Maximizer studio, inaitwa producer inaitwa Kudi. Kwa mpaka sasa hivi ndo nilipofikia mimi hapa.
Okay, bana, tunaona katika muziki wa Singeli kwanza kuna wasanii wengi sana na kila mtu anaimba Singeli. Ila tunaona kwamba muziki wa Singeli unachukuliwa kama muziki wa wauni, yani wauni ndio wanafanya Singeli. Hivi kama wewe unaichukuliaje hiyo issue?
Unajua muziki ulivyoanza mwanzo, wengi sana wanaimba muziki wa Uswahilini, ambao ni Waswahilini. Kuna vijana wengine wanaimba kimatusi, wanaimba matusi, maneno ambayo hayaeleweki. Ila mimi muziki wangu mimi naandika mashairi kama Bongo Flava. Kwa hiyo muziki wangu mimi ni wa kisasa ambao ni tofauti na watu wengine. Na mimi mwendo wangu unaokuja mimi ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, fine. Bana, kwa sasa tunajua dunia au Tanzania kiujumla, kuna janga kubwa la coronavirus. Imeonekana kwamba imechukua issue sana na ime make sense sana kwamba imeweza ku break down kazi nyingi sana za muziki wa Singeli. Tunajua kwamba muziki ili uingize pesa lazima upige show. Kwa sasa show hamna. Hivi unazungumziaje wewe, imekuchukulia kwa yani imekuwa affect kwa kiasi gani katika muziki wako ambao unaofanya?
Hapana, kwa sababu mimi ninavyoona mimi kwa wakati huu sio kwamba corona kwamba inakuzuia msanii kama kupata hela, kwa sababu unaweza kuongezea pesa katika mitandao. Ila mimi kama sasa hivi wakati huu inabidi niandae kazi zangu, wakati ambao corona imesimama imeisha, naanza kuachia ngoma zangu na show mwanzo mwisho.
Okay, mpaka sasa ushafanya collaboration ngapi?
Collaboration, kuna collaboration moja nilifanya na Mfalme Ninja, kuna collaboration nyingine nilifanya na Mima, ila kuna nategemea kuna collab nyingine nataka nifanye na Sholo Mwamba.
Yes, unategemea bila kufanya moja collaboration na msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania?
Ya, nategemea.
Ya, labda tutajie mmoja ambaye unatamani sana ufanye naye show, labda the way anakusikia right now kutoka Bdazzo TV, au ulitamani labda kusikia naye inaweza kumuingia akilini design fulani afu mkafanya kazi. Ni msanii gani?
Ya, katika msanii wa kiume namkubali sana Mr. Bob. Maana namkubali yani nakubali ile kinyama, sababu muziki wangu mimi naofanya mimi akiingizia swaga zake inakuwa je.
Okay, fine. Katika mziki wa Bongo Flava kuna Bongo Flava na hip hop. Ila hatujajua katika singeli labda nayo imegawanyika katika pati hizo mbili au singeli, maana mara nyingi watu tunaona inaimba singeli aina moja design fulani, wengi wanachukulia kama kelele, kila mtu anachukulia kwamba ni tofauti tofauti. Wewe unaimba labda singeli ya aina gani?
Ya, mimi nimetokea muziki ambao muziki unaitwa Bakora. Sasa hivi mpaka nimefikia katika muziki wa Singeli Flava ambao unaimba kama kina Meja, wanaimba kina Saga Sumu, ambao muziki wa Raza Singeli Flava ambao tofauti kama umetokea Morogoro. Kwa sasa hivi nimebadilika, nitoka muda nilianza nimeona muziki wa Bakora ambao hauna faida kwa sasa hivi, kama niingie kwenye muziki wa Bongo Flava Singeli.
Okay, fine. Bwana, ukipata shavu sasa hivi unaambiwa uingie katika lebo ya Wasafi, msanii gani wa kwanza kufanya naye collab katika lebo ya Wasafi?
Ya, kwa sababu siwezi nikatamani vitu vikubwa sana, kwa sababu pale ukifanya kazi na katika timu ya Wasafi ni mmoja tu, yani ukifanya kazi na msanii yeyote lazima utapata jina, unaelewa? Kwa sababu katika usanii usitamani sana, kwa sababu unyanyuliwe kivile, ila mimi napenda sana, siwezi nikazitangaza kwamba nataka kitu fulani kitu fulani, wakati bado kuna wakati fulani bado sijafikia level fulani, ila nikifikia kwenye level fulani nasema nataka collab na mtu fulani, msanii wa Bongo Flava Wasafi.
Okay, fine. Katika mziki wako wa singeli ambao unaufanya, labda una ubunifu gani au unataka ulete mabadiliko gani ili uende na kasi au uweze kuwakarisha watu ambao wanafanya poa, wanafanya vizuri kwa sasa? Tukimzungumzia kama mtu Mzee wa Bwax anaonekana anafanya poa sana. Wewe labda umekuja na njia gani nyingine ili uweze kuteka soko lako, kutengeneza soko lako na uweze kumaintain vizuri katika industry hii ya singeli?
Okay. Yaani katika mziki huu wa Singeli mimi nilivyokuja na nimejiandaa na najikubali, najua simuogopi mwimba Singeli yoyote, awe Mwalifongo, Shoro Mwamba, Mzee wa Bwax, najua kwangu mimi watakaa na mziki na ujua na ninauweza. Kwa hiyo yani katika mziki huu hakuna mtu yoyote ambaye namuogopa, kwa sababu najikubali, najua na ninaweza.
Unaamini ili msanii awe maarufu au afahamike lazima afanye kitu ambacho kitamletea kiki?
Katika kitu hiko hauwezi ukaandaa kwanza kiki bado hujaanza kuwa na jina, ila kwa sababu kwa watu wengine wanaweza kufanya kitu akajua kwamba unaandaa ni kiki, ila kuna wengine reality ya maisha yao, lifestyle ya maisha yao, ila mimi sitegemei kwamba kiki ndo namnyanyua mtu.
Wanasema nabii akubariki kwao. Tunajua wewe upo mtaani hapa na mziki wako unaofanyia hapa. Unawaambiaje watu ambao wanakuchukulia poa kwa kitu unachokifanya?
Okay, je, mziki watu wanaelewa kwamba okay, wanaimba mziki wa Singeli kwamba hauna akili, kwamba jamaa ni muni, ila mziki wa Singeli ni mziki kazi, na mimi nategemea ni mziki huu nitoboe na nipate jina na niwe nipate yani kipato changu kwa kutokea kwa mziki wa Singeli.
Okay bro, fine. Umeeleza point sana. Mfuatiliaji wa Bdazzo TV, make sure unaendelea kufuatilia kwa matangazo bora kabisa. Leo hii ni exclusive fupi ya interview na msanii ambaye anafanya poa design fulani hivi, na tumekuja leo kwa ajili ya kuzungumza naye, anazungumziaje muziki wake. Kama hapo mwanzo ulivyomsikiliza mwanzo mwisho, hii ni exclusive interview. Sasa drop ya comment hapo, labda design fulani, utamwambia nini, unamshauri nini kutokana na game ambalo lipo, yani game la Singeli lililopo kwa sasa na vitu vingine kama hivyo. Katika peji zako za Facebook, Twitter, maana tunajua kwamba issue nyingi sasa hivi zina trend sana au kitaka kufahamika watu uwe karibu nao ni kupitia social media, katika Instagram hususan ma Twitter pamoja na Facebook. Wanakupata kwa jina gani kwa urahisi zaidi?
Okay, Facebook kuna akaunti mbili za Facebook, kuna official Rich de cranky, kuna Rich de cranky. Alafu na akaunti nyingine Instagram natumia ni jina hilo Rich de cranky. Kwa hiyo sina mtandao mwingine zaidi ya hapo, sana mitandao miwili, ila Twitter nilishafungua ila kwa sasa situmii.
Okay, fine. Abra, kuna video ngapi ambazo ushazifanya?
Video bado sijaanza, ila soon Nataka nishuti video ngoma niliyofanya na Mima Mimanta, muziki wa singeli, anafanya muziki wa singeli. Maana na nikikamilisha hiyo nitaanza kuiachia YouTube soon, nitawaambia.
Katika mziki wako umekutana na changamoto gani ambazo kila ukiwaza design fulani huwa zinakuumiza sana kichwa?
Ya changamoto ni nyingi ninazokutana nazo kama msanii. Ila changamoto ambazo mimi zinaniumiza sana, ninavyoanza game watu wanakukatisha sana tamaa. Umeona? Kwa hiyo zile tamaa mimi ndio ananiongeza sumu nifanye kitu ambacho wao wenyewe wakikubali. Ndio ambayo changamoto hiyo ambayo inaniumizaga sana akilini mwangu.
Okay, fine. Hii ni show fupi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, tutaendelea na mahojiano na mtu mzima Rich de Cranky. Yes, sasa labda kwa kumalizia show, unawaambia nini au unawaambiaje mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Ya mimi nawaambia tu wasubirie kazi zinazokuja na wanipokee kama msanii wao wa Tabata, na ninawakilisha Tabata kwamba mziki wa singeli nataka nisimamishe Tabata kwamba namba moja Tabata, na ambao vizazi vya singeli na kutokea huko, na wanamuziki ni wapo na wanajua na naweza.
Asante kwa muda wako bro.
Okay, asante.
Bana, hiyo ni exclusive interview na msanii anafahamika kama Rich de Cranky na tumemalizana kama hivyo. Make sure una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hapo ili wa kwanza kupata updates kali kama hizi hapa bana, au sio? Usisahau pia kupitia social media zetu, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni jina moja tu, ni Bidazo_TV. Thank you. Tukutane tena katika kipindi bora kabisa kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo TV. Wanakuita.
Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.